Sana Tambuu.
Kama kaa bana, pole sana.
Yeah, sawa. Shukran sana ndugu yangu, lakini kifo siku zote ni mawaidha. Kwa sababu kama mtu wako wa karibu ulikuwa unaweza kuwasiliana naye, kuchat naye, lakini hata kumpigia na simu anafikwa na mauti, wewe moyoni unapata unabakiwa na huzuni. Lakini sio tu huzuni, unapata hivyo kwamba hata mimi kumbe kesho naweza kuwa ni mwenye kufa. Haya.
Taarifa za kuugua kwake Dida wewe ulizipata labda kwa ndugu jamaa na marafiki before, au na wewe ulikuja kuona kama sisi tu through social medias kwamba Dida akafariki?
Nasema sijapata kabisa habari kama anaumwa. Ni ile tu niko siku moja nilikuwa nyumbani, saa tap tap saa 4 nashika simu. Naona Maulidi Kitenge Dida wa Wasafi afariki. Unajua kama uamini naona kweli. Ngoja ngoja nikasema sasa hapa ngoja tafuta watu wa WCB wa karibu. Nikamtafuta kwanza nani nilimpigia. Nikampigia Juma Lokole akupokea. Nikampigia kama mara mbili, namba zake zote hajapokea. Nikaja nikampigia nani tena? Nikampigia RJ, simu ikawa haipatikani. Kaja yuko nje ya nchi, huyu mtu wa nje ya nchi, nikaachana naye. Nikampigia Lava Lava, Lava akapokea. Saa ile ile akaniambia na Issa kweli bwana, walikuwa wana show wapi huko? Huko ni Sumbawanga bwana, kumbe tuko Sumbawanga bwana, ndo taarifa za kweli.
Sumbawanga ilikuwa.
Do. Moyoni ukaingia huzuni kweli kweli. Si unajua eh? Unakuwa ni kitu ambacho huamini, lakini sasa unapopewa taarifa na mtu ambaye sasa ni sahihi, unaona kweli. Mwisho wa siku unabakia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana sana. Na so wanasema msiba usikie kwa jirani yako, lakini ukigusa yule mtu ambaye unamfahamu, namna gani moyo unahuzunika. Na nadhani hata umeona mwitikio watu umekuwa ni mkubwa sana. Ile yote ni kuonyesha namna gani watu wanagusa ya.
Wanahuzunika. Okay. Mi mara nyingi nilikuwa namsikia Dida na anakutaja sana kwenye interview zake akiwa kwenye kipindi cha radio. I don't know if kama ulikuwa umelipia airtime na nini au ilikuwa ni ushikaji na nini.
Sijawahi kulipia mimi pesa. Ni urafiki tu na ushikaji. Unajua mimi nimekuwa na watu wengi sana wananikubali. Namna tu ya maisha nayoishi, mimi sio mtu kujikweza, sio mtu kufanya nini. Ni maisha ambayo tunaishi ya kawaida. Kwa hiyo unajua mtu anavyokuwa unavyoishi ndivyo anavyo kuheshimu na wewe pia. Kwa ni mtu ambaye nikimtumia comment mara atanijibu, ni mtu ambaye nikimtumia message Instagram atamjibu dada yangu kwema kwema kwema, hamna shida. Lakini sio mtu ambaye sijui nikupe hela uniweke, hapana. Ni ile tu mtu yani inamsukuma mwenyewe, unasema tunashafahamu kadi mimi nimekuita hapa kwenye interview.
Okay.
Ni wewe tu umeona Issa anafaa kufanya interview.
Hapana. Yeah.
Kwa hiyo ni hivi, lakini sio kama eti natumia pesa, si hapana, hapana.
Na wakati pia anapatanisha ugomvi wa Dotto Magari na aliyekuwa mwanamke wake, yani mzazi mwenzie, Dida pia alikuwa anakutaja sana. Unawezaje kufanya kazi na mtu kama Issa Tambuu, mtu ambaye mwenye hofu na Mungu na nini, hakushauri ukaacha hivyo vitu ambavyo unafanya mkalea watoto na nini? Story kuhusu Issa pia zilikuwa nyingi sana. Dida alikuwa anakuhusisha sana. Ulikuwa unahisi kwa nini?
Mimi nadhani ni namna gani anaona huyu anafaa kuhusishwa katika kitu gani. Unajua kuna mtu akiangalia muonekano wa mtu anajua huyu anafaa kuhusishwa kwenye kitu hichi. Ushanifahamu? Huyu hafai. Alikuwa anaona mimi ni mtu ambaye niko karibu na nani na Dotto, kwa hiyo anaweza akanitumia mimi ikawa ni sehemu ya kufanya nini? Ya kutafuta suluhisho ya lile jambo ambalo wakati ile lilikuwa linasumbua. Yeah.
Bana, naona ulishare video ya Dotto, Dotto akiwa msibani, Dotto akiwa analia. Ulishare, yani ikiwa inamaanisha kwamba inakuwaje mwanaume unalialia kwenye misiba ya watu. Just like ilikuwa inaeleza hivyo.
Watu walitafsiri vibaya. Mimi nilimuuliza tu kakangu, kumbe naona unaliaga. Yaani kuna ubaya gani? Sija kumuona amelia. Kwa hiyo watu unajua wanatarajia kutafsiri vitu tofauti. Mimi nilimuona kakaangu analia, nikaandika, kakangu kumbe naona analiaga. Kwa hiyo ile mimi sasa watu wanachukulia ajabu. Mimi na Dotto ni watani. Kwa hiyo watu sasa wanataka naona watu Issa unatania mpaka misiba. Naambia jamani, utani wa mimi na nani? Na Dotto.
Na Dotto. Wewe Dotto ukimwangalia unaona ni mtu ambaye alikuwa deserve kufanya kile alichokifanya.
Na mashaka sana kilio chake. Ila nitakaa naye aliniambia alikuwa analia kweli.
Na alikuwa analilia nini?
Alikuwa analia nini? Lakini Dida ni mwanae, ni mtu ambaye amemsogelea mtoto wake. Sababu alikuwa hataki kabisa hata kutoa matumizi. Lakini Dida alitengeneza kitu kizuri, akamuita akamkutanisha, lakini mwisho wa siku mpaka leo mtoto anaye na anamhudumia vitu vyote vya kwa ni kitu kimoja ambacho ni kizuri. Na Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye kuunganisha watu kwenye kheri zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya alama kubwa, nadhani hata kweli akifikiria na moyoni lazima atakuwa kweli Dida alifanya hiki kitu.
Yeah.
Baada ya kushare ile video ulivyokuja hapa Dotto alikwambia nini? Niliona kama kulikuwa na kavita fulani baina yako wewe na yeye.
Sasa najua tunataniana.
Eh, najua utani wenu. Yaani ilikuwaje kwenye utani wake?
Ataishia tu mwanzo, wewe shamba una hujui kuvaa wewe. Yaani wewe tajiri kuvaa. Haya maneno yake yale. Yeah.
Sawa, ongea kitu cha mwisho kwa ndugu jamaa na ndugu rafiki jamaa wa karibu wa marehemu Dida. Pia Dida ameacha mtoto mdogo wa kike. Labda una what's your comment on it?
Kwanza mimi kwa familia nataka niwape pole, lakini tunajua wote ni safari ya wote, kullu nafsi dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu ana sababu zake kubwa kuliko hata sisi wanadamu. Kwa hiyo tunawapa pole kipindi cha msiba, lakini kuondoka kwa Dida iwe ni sehemu ya kuungana familia vizuri. Ana mtoto pale, naye mtoto apate mahitaji muhimu, na sisi kwenye Qur'an tumefundishwa kuwa wakarimu sana sasa ambao mayatima. Na unapata kheri nyingi kama utamfanyia wema yatima. Kwa hiyo ni kwa mtoto yatima na atafanyia zile sheria zote ambazo zinataka kwenye dini yetu ya Kiislamu. Pia poleni sana kwa tasnia hii ya habari, hasa Wasafi Media. Amepoteza mtu muhimu sana, mtu ambaye anachangamsha kipindi kile cha Mashamsham, lakini sio kuchangamsha tu, fanya kinakuwa kina kwa ukisema wanapigwa kiasi gani, utakuwa wanapigwa kubwa sana, hasa sawa sana.
Issa, kwa kumwenzi tu rafiki yake wa karibu, kile itakapokuwa inafikia labda tarehe ambayo Dida amekutoka, wewe binafsi utakuwa unafanyaje? Utakuwa unafanya kitu gani? Utakuwa unamuombea dua? Yaani tunahitaji kusikia hapo.
Unajua sasa marehemu wanahitaji vitu vingi baada ya kufa. Kikubwa ni vile ambavyo vitakuwa vina kheri ambazo wao watazipata wakiwa kwa makaburini. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kama kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia nikikumbuka na wahi pia nikifikishwa yote, maana mpaka mwakani ni muda mrefu wa Mwenyezi Mungu kama hajakukadiria unaweza usifike. Kwa kama kanikadiria mimi nitajitahidi kutoa kile ambacho naamini kitamfikia kwa mujibu wa sheria zetu za Kiislamu.
Bana, sina shukrani.